Msanii wa muziki wa kughani jukwani Mrisho Mpoto maarufu kwa jina la Mjomba amesema taifa limepatwa na msiba mkubwa ambao kusahaulika masikioni na akilini kutachukua muda mwa Watanzania wengi kufuatia ajali mbaya iliyotokea Arusha na kupoteza wanafunzi 33, jambo ambalo limemsukuma kutunga wimbo maalum wa maombolezo kutokana na kuguswa na suala hilo. Mpoto amesema kuwa ni mshtuko mkubwa kwa kila Mtanzania baada ya ajali ya basi hilo ambalo lilipoteza wanafunzi wa shule ya msingi ya Lucky Vicent ya mjini Arusha, ikipoteza pia walimu wawili pamoja na dereva. Mpoto ametoa kibao hicho maalum. Pia ameungana na Watanzania wengine kutoa pole kwa familia za wafiwa, akiwaomba Watanzania kuendelea kuungana kwa kila jambo la raha na magumu, ikiwepo kutiana moyo katika mambo magumu.
Katika ukurasa wangu wa Instagram kwamba yeyote ambaye anahisi kwamba anataka kutoa pole, aidha mwimbaji au sio mwimbaji, aje atoe pole yake kwa jinsi ambavyo anajisikia. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kundi kubwa la watu, kila mtu anatamani aseme kitu kuhusiana na tatizo lile, lakini kikubwa ambacho kimetugusa ni watoto. Alafu tayari walikuwa na ndoto, yani unakuta, yani unajua mtu unakosa neno la kuzungumza, mtoto mdogo ambaye safari yake ya maisha ndio inaanza, alafu ghafla inakatika ndoto ile. Kusema kweli ni msiba mkubwa sana.
Wanasema Waswahili wanasema uchungu wa mwana haujuae mzazi. Mimi ni mzazi pia, nimeguswa na wale ni wadogo zetu, wengine ni watoto wao na ni Watanzania wenzetu. Hivyo sikuwa na budi na mimi kuacha kuungana na Watanzania wenzangu pamoja na mjomba katika kufikisha ujumbe kwa jamii ili tuweze kuwaombea